Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin, salawatullahi wa salamuhu alayhi ya habibal amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azimi wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. As'alu Allaha kama jama'ana fi hadha, أسأل الله كما جمعنا في هذا المكان أن يجمعنا في جنات فردوس ورياض الله. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba alivyotukusanya hivi kesho kiyama akatukusanye tena kesho peponi biidhnillahi Ta'ala katika viwanja vyake pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dhata yauman, moja katika masiku, kanat almar'ata as-saliha yulad waladaha, alikuwepo binti mmoja wa kike, mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke mwema, akiwalea watoto wake ala adillati alislam alhaqiqata, katika uadilifu wa Kiislamu na uhakika wake, na watoto ambao kana yuhibbu ummihim, wakimpenda mama yao sana. Wa kanat almar'ati yuhibbu auladaha, na huyu mwanamke alikuwa akiwapenda sana watoto wake. Kwa nini alikuwa akiwapenda watoto wake? Kwa sababu watoto yuaddi haqa alislam, yani as-sala, as-siyam, wama yash'uru fi alislam. Watoto walikuwa wakifanya na wakitekeleza haki za Uislamu zote, swala, funga na yaliyotolewa sheria za Kiislamu, yote watoto hawa walikuwa wakiyafanya. Manake watoto walikuwa wakikua katika misingi ya kuijua dini ya uhakika. Moja katika masiku, fadakhalat ala baiti almar'a as-sadiqata almar'a, akaingia katika nyumba ya huyu mwanamke shoga yake, yani mwanamke ambaye ni mlezi wa watoto wema hawa, alikuja kutembelewa na shoga yake. Alipofika shoga huyu kwa mwanamke huyu, wakati amekuja kumtembelea shoga yake na kumtizama maendeleo ya watoto wake, akamkaribisha ukumbini, akamweka kitako, akawakuta huyu shoga aliyekuja kutembea, akawakuta watoto yaqrauna kitab Allah wa yatluna kitab Allah wa yatadarasuna, wanasomeshana kitabu cha Allah, halafu wanafundishana yaliyomo ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu, wanasomeshana kitabu cha Allah na wanakisoma kitabu cha Allah, yani Al-Qur'anul Hakim. Fakanat yanduruhuma, huyu mwanamke akawa anawatizama vizuri wale watoto waliokuwa wanafanya kazi ile, lakini wakanat ala qalbiha huznan, huyu mwanamke alikuja kutembea katika moyo wake, kumbe kulikuwa kuna huzuni kubwa. Walakinna khaffat ala qalbiha litudhhira huznaha ala sadiqaha, lakini alikuwa akificha huzuni yake asidhihirishe ile huzuni mbele ya shoga yake alikwenda kumtembelea. Limadha? Kwa sababu gani? Shoga huyu alipokuja kutembea kwa shoga yake, na huku akizungumza mambo mengi katika mambo yaliyopita katika umri wao, faadhana almuadhin ba'da qalil, baada ya muda mchache muadhini akatoa adhan, Allahu akbar, Allahu akbar, huku adhana inaadhiniwa. Sasa waktu sala umeshakufika. Fakanat almar'a, yule mwanamke aliyekuja pale katika ile nyumba, ra'at ala ainaha, akaona kwa macho yake, alauladu yanfiruna ila salah, watoto wanakimbia kuelekea katika sala. Fakanat yarahuma ala ayuniha, Akawa anawaona watoto wale kwa macho yake mawili, yamfiruna ala salah, wanakimbia katika sala. Fala yastati'in, mwanamke huyu hakuweza tena an yahmila qalbaha, kuuzuia moyo wake. Fabakat bukaan kabira, akaanza kulia sana kwa kitendo kile. Anaona watoto wamesimama wanakimbia mbio, wanakwenda zao kuitekeleza ibada ya sala. Hina samia al-adhan, pale walipoisikia adhan, mwanamke akalia sana, kalia sana mbele ya shoga yake aliyekuja kumtembelea. Yule shoga aliyekuja kutembelewa akamwambia sadiqatiha, sadiqi yake, rafiki yake, lima tabikina ya ukhta, kinakuliza nini dada yangu, shoga yangu, kinakuliza nini? Anasema ni kinachoniliza mimi, ala auladiki, kwa watoto wako, fima yasnauhuma, kwa yale wanayoyafanya. Akauliza, madha yasnau auladi, wanafanya nini watoto wangu? Anasema wallahi auladak, watoto wako, yanfiruna ila sala, wamekimbilia sala, hina samiat aladhan, pindi walipoisikia adhan. Walakinna auladi almusibata, lakini watoto wangu ni msiba mkubwa. La yanfiruna ila salati wa hum yasmauna aladhan, hawakimbii katika sala na wao adhana wanaisikia. La yanfiruna ila sala wa hum samiu aladhan, na wao adhana wanaisikia kwa masikio yao wawili. Yote wanasikia adhana kwa masikio yao mawili. Nikiwahimiza kwenda zao katika sala, wanasema tunasubiri iqama, na ikifika iqama tunasubiri imamu atoe adhan, atoe takbirat al-ihram, na ikifika takbirat al-ihram wanasema imamu atoe salam. Watoto wangu kusali hawataki, hata nikiwatimua hawafiki msikitini watoto wangu. Hadha alasbabu yabkini, hii ndio sababu inayoniliza katika macho yangu. Akamwambia, ulifanya fanyaje mpaka watoto wako wakawa wanaipenda ibada ya sala? Akasema, mimi nilichokifanya nimekifanya tangia umri wangu wa kuolewa haukutimia. Wallahi kuntu an kulli salah, nilikuwa mimi katika kila sala asalu llaha alkhair, namuomba Mwenyezi Mungu kheri, wa asalu llaha an yaj'alani muqima salati wa min dhurriyati, na nilikuwa nikimuomba mimi Mwenyezi Mungu anijalie niwe ni mwenye kuitimiza ibada ya sala mimi pamoja na kizazi changu. Allahumma ja'alni muqima salati wa min dhurriyati rabbana wataqabbal duaa. Ewe Mola wangu, ninachokuomba mimi unijalie ni mwenye kuitimiza ibada ya sala, ni mwenye kusali ibada ya sala pamoja na wakizazi changu kitakachofuata wawe ni wenye kuitimiza ibada ya sala. Ewe Mwenyezi Mungu, taqabbal dua, ikubali dua ninayokuomba. Kuntu adu llaha qabla ziwaji, nilikuwa nikimuomba haya Mwenyezi Mungu kabla ya ndoa yangu mimi, na haya ndiyo matunda yake. Wa hadhihi thamaratiha, haya ndiyo matunda yake. Allati an'ama Allahu alayya, ambayo Mwenyezi Mungu kanineemesha nayo. Sasa hivi ninayaona matunda ya kumwomba mimi Mwenyezi Mungu kabla ya sijaolewa, na sasa hivi matunda ya kwamba watoto wangu katika ibada ya sala wamekipa kipaumbele toka nilipomuomba mtoto Mola wangu huko nyuma, watoto hawa wakifikia katika umri wao wa kusali wawe ni wenye kuitimiza ibada ya sala. Hii ndiyo sababu kubwa ya kuwaona watoto wangu wanakimbia katika ibada ya sala wanapoisikia adhan. Je, wewe unaisoma dua hii, mwanamke wa Kiislamu ambaye bado hujaolewa au tayari ushaolewa, unaomba dua hii kizazi chako kiwe ni chenye kusimamisha ibada ya sala? Shekhe mmoja anasema ili kutaka kujua watakaokuja kuisimamisha sala baadaye, basi watizame watoto wanaoswali sasa hivi misikitini. Ukikuta misikitini hakuna watoto wanaoswali, Basi baadaye hatutopata watu wazima wenye kuitekeleza sala, tutawapata wale wale vizee wa zamani ambao umri wao umebakia miaka 2, mwaka mmoja, siku ndio watakokuwa wanafanya ibada ya sala. Lakini wale watoto ambao tuliwategemea waisimamishe sala watakuwa hawapo tena. Mtume anasemaje? Murru auladakum bisalati wa hum abnaa sab'a sinina, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Wadhuribuhum alaiha, na wapigeni watoto wenu wakiacha ibada ya sala hiyo. Wa hum abnaa ashara sinina, wakiwa wana umri wa miaka 10. Wafarriquhum bilmadaji, halafu watenganisheni na malazi, yani mtoto wa kiume na mtoto wa kike wasilale tena katika chumba kimoja, watenganisheni kutokamana na umri wa miaka 10 wameshaufikia. Waqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirina wa ya najata taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.